Binti mdogo sana, binti ulionichokoza, mwenye kisasi na laana yangu, na sasa lazima ukitimize.
Mungu wangu, ndoto gani hii tena? Wana nini ni kisasi? Yaani uadui na Mungu wangu naogopa. Mungu wangu, sasa nifanyaje Mungu wangu? Ina maana gani ndoto jamani? Mwenyezi Mungu, neema mimi.
Nimekuwa nikikusikia tu, lakini leo dunia imeamua pia unisikie na mimi pia.
Oh. Wewe ni nani kwanza? Kwani najisikia nishakutana na wewe huko zamani?
Pengine tulikutana kabla ya kuzaliwa.
Nimefurahi sana, nimejikuta na amani, nina raha, sijui kwa nini. Lakini nahisi pia unaweza kunitatulia changamoto yangu, ndoto pia niliyoota. Au hiyo hauijui?
Pengine nikianza kukupa maana ya ndoto itachukua muda mrefu sana. Na imani tutakutana siku nyingine, lakini wewe ni mrembo sana.
Mganga, huyu Neema anachukua kila kitu. Sasa hata wanaume, nipatie dawa kumvuruga, nimvuruge haribike katika maisha yake yote. Na kuna kaka mpya na muhitaji pia, nataka nimpate mimi, nimiliki mimi. Pesa zake zote nataka nizimiliki mimi hapa. Na sio Neema. Yaani ametoka huko alikotoka, amekuja huku pia. Kila sehemu anashika namba moja, yani kwenye kila kitu. Hapana, sitaki hilo swala.
Utatinone. Majini ya kwetu ya pande. Umekuja, umekuja, umekuja binti, nimekuona.
Nimesikia shida yako binti yangu, lakini ili upate mwanaume mwenye damu ya giza lazima utoe sadaka ya damu. Masharti yote nishakupa binti yangu, tekeleza hayo masharti. Inabidi uamke hapa bila kugeuka nyuma, na uondoke na usigeuke nyuma. Utaenda kufanikisha shida yako yote. Utatinene.
Mwanangu, tupo pamoja, usihisi kama nimekuacha mama yako. Nakupenda sana, kwa hiyo nitakusapoti kwa kila hatua na katika kila kitu unachofanya. Najua umetoka mjini kwa sababu ya hizi hizi shida, kwa sababu umeweza kumsababishia mtu kuwa kichaa juu ya mapenzi. Mwanangu, una mapenzi ya nguvu sana, natambua hilo, lakini damu yetu imefungwa kwa agano la zamani. Mwanaume akikulala bila tamko anaweza kufa au kuchanganyikiwa kabisa, kama ulivyomfanyia yule kaka wa Kihaya yule aliyekuwa na pesa. Ndio alikupenda sana, lakini umeona kilichomkuta baada ya kufanya kile kitu eh? Ali nini na alipoteza uhai, alikuwa kichaa. Sasa binti yangu, jaribu, pia wajali wenzako na wewe kidogo ujitunze mwanangu. Wanaume wapo tena wengi wazuri na wenye pesa, lakini bado tunahitaji kuna vitu maagano yakae sawa. Tunahitaji kutoa sadaka ya damu na tunahitaji mtu mwenye damu kama ya kwako.
Jua swala hilo naumia sana mama, sijui hata nifanyeje. Hebu nishauri eh? Maana nimetoka mjini kwa sababu hiyo hiyo, kila mtu anajua mimi nimesafiri, lakini nimeondoka kwa sababu nimesababisha mtu kichaa. Nimesababisha mtu mwingine amekufa. Mimi nitaua wangapi? Nitaua wangapi kisa mapenzi na kumtafuta huyo mwenye chama eh? Nitampata wapi mwenye damu ya kichawi kama ya kwangu mama eh? Basi niambie tufanye nini ili agano litoke? Maana mimi nataka niwe na maisha, nataka na mimi niwe na familia, niwe na watoto, niwe na mume eh? Mimi nitaishi peke yangu mpaka lini eh? Au basi sawa, basi nisipende kabisa sasa eh? Sitaki kuua kwa mapenzi, sitaki kufanya watu kichaa kisa mapenzi.
Agano hilo huweza kuondoka, bali kwa sharti moja tu. Unaweza ukawa mtu wa kawaida na watu ukaendelea kupendwa na kumpenda mtu bila wewe kupata shida, bila wewe kufanya mtu kwa kichaa au bila mtu kufa kwa ajili yako. Maana ni sadaka zilizotoka juu yako ni nyingi sana binti yangu eh? Yaani sharti hilo ni wewe kumpenda mtu mmoja kwa kweli. Ukimpenda mtu mmoja kwa moyo wako wote na moyo wa kweli, agano vunjika. Lakini ukichezewa, kisasi huamka na mambo mengine ya wazee waliopita yatazidi kuamka na yatakutesa kutumia ndoto na pia huja hadharani na itakuchafua kabisa.
Najikuta naanza kumwaza yule kijana nilokutana naye jamani. Sultan ni kijana mzuri, mtanashati, sharobaro, lakini nitafanyaje sasa? Naogopa kumuua na yeye, naogopa kumpoteza. Ni kijana ambao moyo wangu wote uko kwake tayari, nampenda. Nahitaji kuwa naye, nahitaji kuwa na watoto naye, nahitaji mume wangu wa ndoto. E Mungu, nitafanya nini mimi? Hili agano linanitesa na kuniumiza, linanifanya nisiishi maisha ya raha na furaha. Nitaishije mimi jamani? Nitaishije bila familia, bila watoto, bila mume? Sijui hata. Ila Sultan, Sultan wewe ni kijana mzuri sana. Naomba Mungu nikutane na wewe hata siku ya kesho, nikuote hata katika ndoto zangu. Kijana mzuri sana, unauburudisha moyo wangu nikikumbuka tabasamu lako. Da, unavyoongea unanivutia na
Kijana, kaa mbali na Neema. Neema ni damu yetu, Neema ni kizazi chetu, Neema ni mali yetu pia. Kaa mbali naye kabisa kijana, utaharibika maisha. Na mtu yote atakayekuwa karibu na Neema, aidha rafiki, aidha nani, lazima apoteze maisha. Kwa hiyo tunakuhadhari kijana, kaa mbali na Neema.
Uko wapi? Nani saa? Mbona unaongea unajificha? Jitokeze, jitokeze kwenye sura yangu nikuone. Jitokeze kama unajiamini kweli, jitokeze. Ndoto gani? Na kwa nini umtumia Neema? Ila naamini ni vitisho tu.
Sasa hapa nangoja tu matokeo ya vidawa vyangu nilivyomwekea Sultan. Natumaini ataamini ile ndoto. Puf! Bomu litamlipukia Neema. Ataweka wapi sura yake? Asijifanye ndo Slay Queen. Yaani atoke huko mjini kwao hivyo, yeye ndo Slay Queen, kila mtu anamtaka yeye. Aje na huku kijijini kweli tufunikwe hata na sisi tuliokuwa yaani ambapo tuliozaliwa kwenye kijiji chetu.
Huyu dada ni jini wa mapenzi, nilimpenda akanifanya kichaa, na sasa ndugu yangu unafuatia jehanamu. Achana na mwanamke wangu, hata kama ni jini basi mimi ni mfungwa wa mapenzi yake.
Samahani sana Sultan, nimekusumbua, nimekuita sehemu kama hii muda kama huu. Sio kwamba nimekuita kwa ubaya, lakini mi sio mtu mbaya kabisa. Wengi wanadhani mimi namchukia sana Neema, lakini simchukii, ila mimi najua atakuua, na nimeona nikuambie hii mapema. Ukimlala Neema tu kabla hujaweka dhahiri, unaweza kufa au kuwa kichaa. Tafadhali nisikilize, sikudanganyi kuhusu hilo swala. La kweli, naomba, mimi sitaki kukuona unakuwa kichaa, nitaumia.
Too late, tayari nishaonja moto wake.